Vizuri.
Kwanza pole sana kwa afya.
Pole kwa afya.
Asante sana, asante sana.
Okay, unaendeleaje lakini sasa hivi?
Vizuri, vizuri. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri.
Okay. Okay, tulikuwa tunaona mitandaoni Mbosso anaumwa hiki, ana shida hiki, labda tuambie shida hasa ilikuwa ni nini?
Ndio. Ndio. Ni swali ambalo nimeliongelea kila sehemu.
Of course, yeah, sasa hii ni exclusive nyingine tena.
Sasa ni ugonjwa tu wa moyo ambao ulikuwa unasababishwa na umeme wa moyo.
Okay.
Kitaalamu ndo unaitwa hivyo umeme wa moyo. Mimi sio daktari, ningeweza kuchanganua kwa upana, lakini acha na mimi niseme tu ni umeme wa moyo.
Okay.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na leo tupo hapa pamoja.
Imeanza muda gani hilo tatizo?
Ni ugonjwa ambao nilizaliwa nao, yani tangu nazaliwa niko nao. Kwa maana takriban miaka 29 sasa hivi naishi nao, lakini namshukuru Mungu tumeshinda.
Niliona wakati unamwelezea Manara ulimwambia kwamba sasa hivi umepona kabisa na Muhimbili ndo amehusika.
Ndio. Ndio. Hospitali ya JK, taasisi ya kutibu maradhi ya moyo, ndio ambayo imenisaidia kwa kiasi kikubwa, na nisiwe muongo na nisiwe mchoyo wa shukrani.
Okay. Moyo.
Kwa kiasi kikubwa nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo aliyesema vijana tukapimwe, sana sana wasanii tunatakiwa tukapimwe magonjwa ya moyo. BASATA na bodi ya filamu wakasema wasanii mnatakiwa mje kupimwa moyo kwenye hospitali za JK. Tukaenda. Baada ya kupimwa mimi ndo nikaonekana maradhi yangu yamefikia kidogo sio kuzuri, na nikaahidiwa kwamba nitatibiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu wametekeleza.
Hiyo ilikuwa ni muda gani? Kwa sababu Okay.
Mwaka jana mwishoni.
Na kipindi hicho wakakwambia hakuna vifaa kwa sasa hivi.
Mwaka. Sio vifaa, vifaa hakuna.
Maana nilisikia unavyomwambia Manara ulimwambia kwamba mara ya kwanza waliniambia kuna vifaa ambavyo
Hapana, sijazungumza hicho kitu kusema kwamba hakuna vifaa. Hakuna vifaa dadangu.
ilikuwa nini? Pengine mimi nimesikia ulivyokuwa unazungumza na Manara.
Wewe hakuna vifaa, ushaenda hospitali ya JK pale. Hey.
Okay. Mbosso, tuambie labda wataalamu ama madokta wao wamekuambiaje, kwa sababu najua kwamba Mbosso shughuli zako mara nyingi ni za heka heka, mambo ya shows na nini.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakaa vizuri, nimeruhusiwa, naweza nikafanya kazi. Ni vyakula tu ambavyo natakiwa niwe navyo makini, vya mafuta mafuta nazidisha tena. Kwa ni mambo kidogo basi. Kuna dada mmoja ndo alikuja kunielekeza, ni daktari. Aliniambia chapati unatakiwa ule moja. Sawa, alikuwa ananiuliza, nikamwambia mimi nakula chapati 4, akaniambia sasa unatakiwa ule moja. Kwa maana yake sio kama chapati ni ile moja, yani natakiwa niwe makini na vitu ambavyo vitakuwa na mafuta mengi.
Utaweza kweli Mbosso?
Nitaweza.
Okay.
Watu wengi wanatamani kusikia neno lako mara baada ya kutoka WCB. Ni moja kati ya exclusive kabisa kwa watu. Mara baada ya wewe kutoka ndo ukaanza kuumwa hivyo kama ulivyokuwa unaonyesha mtandaoni. Lakini watu wanatamani kusikia neno lako. Tumemsikia Diamond tayari.
Mi kuumwa kwangu wa kuingiliana na mimi kutoka Wasafi hata kidogo. Ni maradhi ambayo ninayo, nilikuwa nayo na sasa hivi nimetibiwa. Natakiwa watu waelewe hapo. Yaani mimi nilikuwa naumwa ila nimepata matibabu. Kwa kumalizana na familia yangu ya Wasafi hata ingiliane. Na kingine ni watoe hofu. Kwa nini mmeona hadi leo sijaelezea, sijaposti chochote kuzungumzia kuhusu kutoka Wasafi? Kwa sababu mimi bado ni mwanafamilia wa Wasafi. Kimikataba tu ndo sipo Wasafi. Ila kwenye vitu vyote ambavyo nitatakiwa nishirikiane na Wasafi nitashiriki. Mimi nacheza football, napenda mpira wa miguu. Kwa hadi sasa hivi bado nachezea timu ya Wasafi FC ya mpira wa miguu. Sijui unanielewa. Kwa bado familia, na paka anakuja kwenye interview bado nilikuwa nawasiliana na Diamond, tunaongea vitu tofauti tofauti vya kibinadamu, vya kibiashara pia, sababu sio kila jambo naweza nikalitatua mwenyewe kwa sasa hivi. Najaribu kuomba ushauri na alinifungulia hiyo milango ya kumwomba ushauri. Kwa tunawasiliana vizuri kabisa.
Mbosso, hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na Zuchu. Kila mtu anazungumza hivi, mtu
Hapana. Du. Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako usimwamini naye yule.
zinazungumza mtandaoni. Hapana.
Sio dada yako akurupuka tu kwa kazi yako kusema.
Hapana, tunaziona.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukisema mimi sina maelewano mazuri na Zuchu au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa, na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa.
Okay.
Ndio maana umeona Zuchu na Diamond walikuja kuniona pale, nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa tuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambayo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo
Okay. Sawa, sasa hivi uko na management mpya, sio?
Lakini Mbosso,
naomba nimjibu dada huyu sasa hivi.
okay, tangu umetoka Wasafi una siku kadhaa, lakini pia mashabiki zako, sisi kama mashabiki zako tunasubiri sana nyimbo ambayo itatoka single ambayo itakuwa umeshatoka Wasafi.
Ndio.
Yes, wewe kama wewe, labda tutarajie siku gani, labda au muda gani au yes.
Inanitambulisha rasmi nipo nje ya Wasafi. Swali zuri. Kwa sasa hivi tena hongera, ni swali pekee ambalo nimeulizwa la tofauti katika siku ya leo yani. Yaani hilo ni swali pekee. Nakwambia ukweli dadangu.
Unaanza kutumaliza tena.
Ni swali pekee la kitofauti nimeulizwa leo siku nzima. Nilikuwa kwenye kurecover kwa sababu ya afya yangu kwa uhakika zaidi, lakini pia na collab vizuri.
Kwanza pole sana kwa afya.
Pole kwa afya.
Asante sana, asante sana.
Okay, unaendeleaje lakini sasa hivi?
Vizuri vizuri. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri.
Okay. Okay, tulikuwa tunaona mitandaoni Mbosso anaumwa hiki, ana shida ya hiki, labda tuambie shida hasa ilikuwa ni nini?
Ndio. Ndio. Ni swali ambalo nimeliongelea kila sehemu.
Of course, yeah, sasa hii ni exclusive nyingine tena.
Sasa ni ugonjwa tu wa moyo ambao ulikuwa unasababishwa na umeme wa moyo.
Okay.
Kitaalamu ndio unaitwa hivyo umeme wa moyo. Mimi sio daktari, ningeweza kuchanganua kwa upana, lakini acha na mimi niseme tu ni umeme wa moyo.
Okay.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na leo tupo hapa pamoja.
Imeanza muda gani hilo tatizo?
Ni ugonjwa ambao nilizaliwa nao, yani tangu nazaliwa niko nao. Kwa maana takriban miaka 29 sasa hivi naishi nao, lakini namshukuru Mungu tumeshinda.
Niliona wakati unamuelezea Manara ulimwambia kwamba sasa hivi umepona kabisa na Muhimbili ndio wamehusika.
Ndio. Ndio. Hospitali ya JK, taasisi ya kutibu maradhi ya moyo, ndio ambayo imenisaidia kwa kiasi kikubwa, na nisiwe muongo na nisiwe mchoyo wa shukrani. Kwa kiasi kikubwa nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo aliyesema vijana tukapimwe, sana sana wasanii tunatakiwa tukapimwe magonjwa ya moyo. BASATA na bodi ya filamu wakasema wasanii mnatakiwa mje kupimwa moyo kwenye hospitali za JK. Tukaenda. Baada ya kupimwa mimi ndo nikaonekana maradhi yangu yamefikia kidogo sio kuzuri, na nikaahidiwa kwamba nitatibiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu wametekeleza.
Hiyo ilikuwa ni muda gani? Kwa sababu okay.
Mwaka jana mwishoni.
Na kipindi hicho wakakwambia hakuna vifaa kwa sasa hivi.
Sio vifaa, vifaa hakuna.
Maana nilisikia unavyomwambia Manara ulimwambia kwamba mara ya kwanza waliniambia kuna vifaa ambavyo
Hapana, sijazungumza hicho kitu kusema kwamba hakuna vifaa. Hakuna vifaa dadangu.
ilikuwa nini? Pengine mimi nimesikia ulivyokuwa unazungumza na Manara.
Wewe hakuna vifaa, ushaenda hospitali ya JK pale. Hey.
Okay. Mbosso, tuambie labda wataalamu ama madokta wao wamekuambiaje, kwa sababu najua kwamba Mbosso shughuli zako mara nyingi ni za heka heka, mambo ya shows na nini.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakaa vizuri, nimeruhusiwa, naweza nikafanya kazi. Ni vyakula tu ambavyo natakiwa niwe navyo makini, vya mafuta mafuta nazidisha tena. Kwa ni mambo kidogo balance. Kuna dada mmoja ndo alikuja kunielekeza, ni daktari. Aliniambia chapati unatakiwa ule moja.
Aha.
Sawa, alikuwa ananiuliza, nikamwambia mimi nakula chapati 4, akaniambia sasa unatakiwa ule moja. Kwa maana yake sio kama chapati ni ile moja, yani natakiwa niwe makini na vitu ambavyo vitakuwa na mafuta mengi.
Utaweza kweli Mbosso?
Nitaweza.
Okay.
Watu wengi wanatamani kusikia neno lako mara baada ya kutoka WCB. Ni moja kati ya exclusive kabisa kwa watu. Mara baada ya wewe kutoka ndo ukaanza kuumwa hivyo kama ulivyokuwa unaonyesha mtandaoni. Lakini watu wanatamani kusikia neno lako. Tumemsikia Diamond tayari.
Mi kuumwa kwangu wa kuingiliana na mimi kutoka Wasafi hata kidogo. Ni maradhi ambayo ninayo, nilikuwa nayo na sasa hivi nimetibiwa. Natakiwa watu waelewe hapo. Yaani mimi nilikuwa naumwa ila nimepata matibabu. Kwa kumalizana na familia yangu ya Wasafi hata ingiliane. Na kingine ni watoe hofu. Kwa nini mmeona hadi leo sijaelezea, sijaposti chochote kuzungumzia kuhusu kutoka Wasafi? Kwa sababu mimi bado ni mwanafamilia wa Wasafi. Kimikataba tu ndo sipo Wasafi. Ila kwenye vitu vyote ambavyo nitatakiwa nishirikiane na Wasafi nitashiriki. Mimi nacheza football, napenda mpira wa miguu. Kwa hadi sasa hivi bado nachezea timu ya Wasafi FC ya mpira wa miguu. Sijui unanielewa. Kwa bado familia, na paka anakuja kwenye interview bado nilikuwa nawasiliana na Diamond, tunaongea vitu tofauti tofauti vya kibinadamu, vya kibiashara pia, sababu sio kila jambo naweza nikalitatua mwenyewe kwa sasa hivi. Najaribu kuomba ushauri Na alinifungulia hiyo milango ya kumwomba ushauri. Kwa hiyo tunawasiliana vizuri kabisa.
Mbosso, hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na Zuchu. Kila mtu anazungumza hivi, mtu
Hapana. Du. Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako usimwamini naye yule.
zinazungumza mtandaoni. Hapana, hapana,
Sio dada yako akurupuka tu kwa kazi ya kusema.
hapana, tunaziona.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukisema mimi sina maelewano mazuri na Zuchu au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa. Na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa. Ndio maana umeona Zuchu na Diamond walikuja kuniona pale nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa tuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambazo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake. Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo
Okay. Sawa, sasa hivi uko na management mpya, sio?
Lakini Mbosso,
naomba nimjibu dada huyu sasa hivi.
okay, tangu umetoka Wasafi una siku kadhaa, lakini pia mashabiki zako, sisi kama mashabiki zako tunasubiri sana nyimbo ambayo itatoka single, ambayo itakuwa umeshatoka Wasafi.
Ndio.
Yes, wewe kama wewe, labda tutarajie siku gani, labda au muda gani au yes.
Inanitambulisha rasmi nipo nje ya Wasafi. Swali zuri. Kwa sasa hivi tena hongera, ni swali pekee ambalo nimeulizwa la tofauti katika siku ya leo yani.
Okay.
Yaani hilo ni swali pekee. Nakwambia ukweli dadangu.
Unaweza kutumaliza tena.
Ni swali pekee la kitofauti nimeulizwa leo siku nzima. Nilikuwa kwenye kurecover kwa sababu ya afya yangu kwa uhakika zaidi, lakini pia na collab.